Kama ilivyo ada, mara nyingi mambo kama haya yakitokea, kama nilivyokwisha kukueleza kwenye content yangu ya kwanza na ya pili, kila mmoja huwa anatiaga maneno yake na vitu kama hivyo. Moja kati ya watu ambao wameshiriki kwenye kutia maoni yao ni moja kati ya waandishi wa habari na mchambuzi wa masuala ya kisoka, hususan siasa ya mpira pamoja na uchumi. Huyu si mwingine ni Skanda Biko Skanda. Ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema pengine asingekuwa na hamu kubwa kiasi hiki leo, kusingekuwa na sintofahamu kubwa kiasi hiki baada ya yule kukanusha taarifa za Kongwa na wale wakadhibitisha, lakini maajabu hawakwenda kwenye uchaguzi wa TFF. Watu wakasema hizi ni dharau, basi tufuate kanuni. Chadema wamekwenda FIFA, wanataka Yanga iwajibishwe, rais wake awajibishwe. Rahisi sana kumwajibisha, ni rahisi sana kumtoa mchezoni, ni rahisi sana kumfungia, ni rahisi sana yeye kupoteza nafasi zake nyingine, jumuisha na heshima. Hii inatokana na hisabati za Kikwete kukataa. Haya ni matokeo ya kiburi cha madaraka, umaarufu. Nimewaza mechi ya kirafiki ni bora kuliko uchaguzi wa TFF. Ameongoza msafara, anasema ameandika ameongoza msafara wa dharau kwa wanachama wote wa TFF. Haiwezekani klabu kuwa juu ya mamlaka za michezo na nchi, inaweza kufanywa lolote. Kama FIFA wataamua kuchunguza wakapata ushahidi, kuna mawili yatatokea: klabu iadhibiwe, yeye awajibishwe. Sio kesi rahisi yeye kushinda na video na picha na harakati za ubunge. Hamu ya siasa inaweza kupoteza urais wa klabu, hadhi yake kwa jamii. Akamaliza akasema wasalam NB, ningekuwa mimi ningejiuzulu. Kusema la kweli, haya ndio maneno yake kwenda kwa injinia kwamba inabidi ajiuzulu. Na by the way, haya ni maneno ambayo hayajapokelewa vizuri na watu wengi, kila mmoja akiwa anazungumza jambo lake. Wewe unasemaje katika hili? Injinia ana sababu ya kujiuzulu ama vipi? Niandike kwenye comment na mimi nitafurahi sana. Asante na bye bye.